Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Eh bwana Inspector.
Yeah.
Kwanza shikamoo blaza.
Marahaba kabisa.
Wema bro.
Kwema ndugu yangu wa faida.
Za miaka.
Nzuri kabisa.
Sawa, nimeona bwana mmeamua kidogo kuirudisha Temeke.
Yes.
Sawa, sasa mmeona nini?
Kwanza malalamiko tunayapata makubwa sana tukiwa sisi kama wasanii ambao tumefanya Temeke iwepo, lakini kama hiyo haitoshi pia sisi tukiwa kama public figure wa Temeke inaonekana kama ufalme wa Temeke unaregarega na unapotea. Sasa tunaurudishaje huo ufalme? Lazima vitu kama hivi viwepo, kazi mpya zifanyike. Kwa hiyo tukaona kwanza Banana ni mzaliwa wa eneo la Temeke, lakini pia ni mzaliwa wa eneo hili la Temeke Pile. Hapa ni home kwake kabisa, Mtoni kwa Azizi Ali, na mimi ukichukua Mikoroshini Wireless ni kwetu. Watu hapa wanakosa burudani yetu. Mimi sijawahi kufanya performance Temeke maeneo haya.
Temeke muda mwingi sana hawapati show.
Hawapati show zetu. Kwa hiyo kwanza point ni kurudisha ufalme wa Temeke. Lakini la pili pia tunaweza kusema back to home, tunaleta fadhila nyumbani na kuinua chachu ya kimuziki nyumbani. Na ndio maana hapa kwenye tamasha letu tunakaribisha pia underground, wanamuziki wanaochipukia kutoka Temeke waje ili waweze kupata fursa, ambao wanaweza kufanya bendi, ambao hawawezi kufanya bendi lakini wanaweza kufanya live performance. Tujadiliane, tukae, tuongee na nini. Na ndio maana umeona tamasha limekuwa classic lakini halina kiingilio.
Ukiangalia sasa hivi vijana wengi ama wasanii wa sasa ngoma wanazotoa sasa hivi wamejikita sana Nigeria na mataifa mengine. Labda Inspector, kwenye ujio wa ngoma zako hizo ambazo tayari ziko jikoni, unakuja na mfumo gani? Ama piano ama ndo zile zile za nyumbani?
Hatuwezi kuondoka kwenye identity yetu, hatuwezi kuondoka kwenye rap ya Tanzania. Kama Mheshimiwa Waziri Mchengerwa anasisitiza mdundo wa Tanzania na kwenda kutafuta traditional song, kwende tukapate sound yetu kama hapo awali tulivyoitafuta sound ya kupata mziki wa kizazi kipya mpaka tukaipata neno Bongo Flava, maana yake flavor radha, Bongo Tanzania, tupate ule mziki wa Tanzania. Mi ni nani mpaka nikadokoe dokoe huko nje? Kibiashara sawa, unaweza ukasema nitoke kidogo nje niangalie kibiashara ili kuweza kutafuta soko nje, tafanya mapiano kidogo, sound ya Nigeria kidogo, lakini mi naona kwangu si sahihi kubezi sana huko, na ndio maana hata ukisikiliza Mzee wa Busara Remix Part 3 unasikiliza vionjo vya Afrika. Tuna ngoma nyingi za Lizombe kutoka Songea, tuna ngoma za Singenge kutoka Umakondeni, kutoka Mtwara, Lindi, tuna ngoma za Uzaramuni, Mkinda, Msondo, ziko nyingi, Waruguru, kina Hayati na Lienele walikuwa wanapiga filimbi kwa pua, Sangula unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kutengeneza sound tukapata sound yetu ambayo inaweza ikatupeleka juu zaidi kuliko kubomoa mziki wa kizazi kipya, kuliko kuegemea kwenye tone ya wa Nigeria ambao wao waliitafuta mpaka wakapata wakawa na sound hivyo kama wa Nigeria. Ukisikia popote unasema this is Nigerian music. Kwa hiyo na sisi inabidi tujifunze ili kuweza kujenga from the scratch, kutengeneza mziki wa aina yetu ambao tayari tuliutengeneza, ile Bongo Flava ile ambayo sasa hivi haipo kutokana na utandawazi. Nadhani zaidi zaidi wadogo zetu wanaangalia sana soko na ndio maana imewapelekea huko. Lakini kizuri kinajiuza. Umeona Mzee wa Busara Part 3 ni wimbo ambao tumetengeneza, tumecreate beat wenyewe, mitindo ile ile ya kwetu ya Bongo Flava, lakini ngoma imetoboa na imekubalika. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kama tutakuwa tuna nia kwa pamoja.
Sawa. Mimi nikiangalia kwa sasa naona kabisa yani vijana wa sasa ama wasanii wa sasa kama hawawapi heshima wasanii wa zamani wa kongwe legendary kabisa. Naona kabisa, ndio maana nikasema huyu mheshimiwa nikikutana naye lazima nimuulize swali hili. Kwa nini wasanii wa zamani legendary ambao mmechonga njia mpaka vijana wanapita sasa hivi wanakubalika na wanafanya vizuri, kwa nini vijana wa sasa hawawapi heshima?
Siwezi kusema sio wote, lakini wanasema samaki mmoja akioza basi wote wanaodha. Hilo lipo kwa sababu ya kuna wengine wana disrespect, Wakikutana na wakubwa zao ambao wamewatangulia kwenye industry, lakini kuna wengine wana nidhamu yao ya kutosha na wasanii ambao wako juu kabisa, sitaki kumention majina, na wana kipato kikubwa, lakini akikukuta ana share na wewe idea, anakuuliza uko wapi na nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo nidhamu ipo kwenye mambo yote, sio kwenye mziki tu. Watu wanaweza wakaangalia sana kwa sababu mziki wa kizazi kipya ndio umehit sana, au wakaangalia sana kwenye tasnia ya mziki, lakini hayo mambo yapo hata kwenye football pia. Kuna wale ambao sasa hivi wana hit hawawezi kuwakumbuka kina Mohamed Hussein Machinga, kina Godwin Aswile Mlimba ambao walifanya kazi kubwa, kina Twaha Hamidu na wengine wengi ambao walifanya kazi kubwa kwenye industry kupeleka mpira pale. Kwa hiyo haya mambo yapo kwenye jamii, yapo kwenye jamii zote. Kikubwa zaidi ni jinsi ya kuwatengeneza watu na kuwaandaa vizuri, waondokane na mambo ya disrespect, waache kuvunjia heshima watu ambao wamewatangulia kwenye industry, ili kutengeneza, kuondoa mmomonyoko wa maadili katika Afrika yetu na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa sana. Yeah.
Sawa. Haukuonekana kwenye top 10 ambayo iliandaliwa na Babu Tale pamoja na Sallam SK. Nilipoona jina lako halipo pale niliumia moyoni sana, nikasema da, bla zangu ameshushwa vibaya sana, yani wamemuona da, kiukweli da, niliumia sana mimi, yani kama kijana wako, kama mdogo wako, sawa, niliumia sana. Kwa nini kwenye top 10 hujawekwa pale?
Of course wasanii wako wengi na wanaofanya vizuri saizi wanajulikana, na Babu Tale kama Babu Tale ni binadamu kama mimi, pengine labda alipitiwa au aliamua kwamba ile ndo top 10 yake, pengine kwenye 50 10, kwenye top 50 ningekuwepo au kwenye 20 ningekuwepo, lakini hiyo mi hainiumizi wala haifanyi nikaona eti kwa sababu Salamu hajaniweka au Tale au watu na mahusiano nao mazuri kabisa. Kama Hamisi Tale Tale ni mtu ambaye tuna mahusiano mazuri kabisa, hatujawahi kuwa na friction, lakini labda katika kundi lake alikuwa na watu wengi ambao wakaona hawa 10 wacha niwataje hawa. Kwa hiyo kwangu sio mbaya na hainidhuru na hainikatishi tamaa, cause industry ipo na watu ambao wanajua mimi bora, wanajua ubora wangu. Hata huyo Sallam SK pamoja na Tale wanafahamu vizuri ubora wangu. Kwa hiyo
Wako
kuto kuwepo kwenye top 10 zao si jambo baya ambalo linaweza kuleta hisia tofauti kwangu kufanya niwachukie au nione kwa nini hawakunitaja, hawakunipa heshima. Hawajabomoa heshima yangu. Wale waliowataja wameona wao wanaweza kwenye top 10 yao, it's okay, lakini mimi nitabaki kuwa na heshima yangu as Inspector Harun ambaye nimetengeneza misingi na kuchonga barabara kwenye music industry. Hivyo yani.
lazima iheshimiwe, misingi iheshimiwe.
Yeah man. Ndio.
Sawa, lakini ukiangalia bla zangu, unajipa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki?
Mimi siku zote Harun ni Harun, kwa sababu leo hata Mungu akinitokea akiniambia unataka uzaliwe nani duniani, nitamwambia mimi nataka nizaliwe Haruna Rashid Kaena. Najivunia kuwa Inspector Harun. Kwa hiyo nafasi siwezi kujipa, jicho la watu au fans wao ndo wananipa nafasi, kwa sababu ukiona comments za watu kwenye page yangu bado wananipa matumaini ya kufanya mziki, bado wanahitaji kazi yangu na nini. Kwa hiyo ile top 10 watatoa watu na kazi ndo inaongea. Kwa hiyo mimi siwezi kujipa nafasi yoyote, na waachia fans wao watatoa nafasi hiyo.
Sija kuona kwa Majani, nimemuona Chege, nimemuona Mheshimiwa Temba, nimemuona Juma Nature. Kwa nini hujaungana na Majani?
Ile ni project kama project zingine. Wale walikutanishwa kwa sababu wao waliamua kufanya project yao kama EP yao. Kwa hiyo pengine wao hawakufikiria au wakaona wao watatosha kufanya ile, si dhambi, na huwezi kumuuliza mtu kwa sababu gani mimi sikuwepo kule. Wao wanaendelea na project yao na mimi pia na project yangu, na hiyo inatengeneza uwanja mpana, kwa sababu kama wamepata mtu mwekezaji wao, wanampa fursa na mwekezaji wangu pia aweze kuwekeza zaidi. Na tunapokuwa wao na project yao na mimi na project yangu, inaleta chachu na changamoto ya kila mmoja kufanya kazi kwa juhudi zaidi, ili tukakutanishe kazi zetu jukwaani na kwenye media, ili tuone nani bora zaidi. Kwa hiyo ni nzuri, mimi naona kwangu mimi, na hainivunjishi moyo, kwa sababu nimeisikia kama ambavyo ulivyoisikia wewe, na nikaona hiyo wana project yao, wanatengeneza album. Kwa hiyo na mimi pia naendelea na kazi yangu, natengeneza project yangu pia.
Mwaka umeanza, tutarajie nini ama unawaahidi nini mashabiki zako ambao muda mwingi sana wanatamani kupata unyama wako, kuona unyama wako?
Makubwa sana, makubwa sana brother, ila nasema zaidi cha zaidi ni kazi, tufanye kazi na kazi itaongea. Hivi soon na shoot na Hanscana Siku mbili hizi niko kwenye maandalizi ya kushoot. Leo nimekuja tu kwa ajili ya hii project, lakini niko kwenye maandalizi ya kushoot. Kwa hiyo wategemee makubwa makubwa mno ambayo yanakuja. Kama nilivyosema hapo awali, kazi zitakuja non stop, bumper to bumper, na watazisikia na wataziona kwa macho yao, kwa sababu sasa hivi nimepata mtu ambaye ametia nia kwamba nitawekeza, Bwana Gaza Madini. Yeah.
Asante sana bro.
Nashukuru kwa time yako. Asante.
Bwana, huyo ni Babu Inspector Haroun kazungumza vitu vingi sana kupitia microphone za PTV Tanzania. Comment hapo chini kuhusu Blaza Babu Inspector Haroun, legendary kabisa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo comment ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho amekizungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Asante sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.